Asante sana. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya swali. Naomba sasa swali langu namba 154 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Barabara ya Tanga Pangani yenye urefu wa kilomita 50 ni sehemu ya barabara ya Bagamoyo kuanzia Makurunge, Saadani, Pangani hadi Tanga ambayo ina urefu wa kilomita 256. Mheshimiwa Spika, awali Benki ya Maendeleo ya Afrika ilionyesha nia ya kufadhili barabara yote ya Bagamoyo kuanzia Makurunge, Saadani, Pangani hadi Tanga urefu wa kilomita 256. Aidha, mfadhili alitoa sharti la kulipia fidia kwa mali zote zitakazoathiriwa na mradi ndani na nje ya eneo la hifadhi ya barabara. Hivyo, uthamini wa mali zitakazoathiriwa na mradi ulifanyika kwa kuzingatia sharti hilo. Wananchi walifahamishwa kwenye mikutano ya uelimishaji umma na kujulishwa kuwa endapo mfadhili hataendelea na nia hiyo na serikali ikajenga kwa fedha za ndani, wale wenye mali zilizoko ndani ya eneo la hifadhi ya barabara hawatalipwa fidia. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua umuhimu wa barabara hiyo na kwa kutochelewesha mradi, serikali ilianza ujenzi kwa sehemu ya Tanga hadi Pangani urefu wa kilomita 50 kwa kutumia fedha za ndani. Kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007, ujenzi wa aina yoyote hauruhusiwi ndani ya eneo la hifadhi ya barabara. Hivyo, wananchi waliofanya maendelezo ndani ya eneo hilo hawastahili kulipwa fidia. Kwa kufuata matakwa ya sheria za nchi, wale wote ambao walikuwa ndani ya eneo la hifadhi ya barabara hawakustahili kulipwa fidia na waliondolewa kwenye orodha ya malipo kabla ya taarifa ya fidia kuwasilishwa kwa mthamini mkuu wa serikali. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa zoezi la fidia lilianza mwaka 2012 mpaka 2013 kama sikosei, na verification imekuja kufanyika mwaka 2015 na mpaka wananchi kulipwa wamelipwa mwaka 2021, takriban miaka 9. Je, serikali haioni haja wale ambao hawakulipwa kwa mujibu wa sheria yetu ya barabara ya 2007 ukiwaacha pembeni kulingana na sheria ya awali ya masharti ya ADB kufutwa machozi kwa kuzingatia wamekaa miaka 9 bila kufanya maendeleo yoyote? Swali langu la pili, kwa kuwa malalamiko ya kupotezewa muda mwingi wananchi yapo Tanzania nzima kwenye swala zima la kulipwa fidia, je, ni lini serikali itaileta sheria ya barabara ya mwaka 2007 Act namba 13 tukirekebisha kifungu namba 16 ili kiweze kuongeza muda wa kuwalipa fidia wananchi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Injinia Mwanaisha Ng'anzi Ulenge, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuwapigania haki wananchi Ambao anawatetea wa mkoa wa Tanga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swali lake la kwanza naomba nimjulishe Mheshimiwa mbunge kwamba katika fidia za wananchi hawa wako ambao waliridhika na wamechukua fidia, lakini wale ambao hawakuridhika, Mheshimiwa Spika, swala hili walilifikisha liko mahakamani. Kwa hiyo naomba nisitolee maelezo zaidi. Swali la pili kuhusu marekebisho ya sheria, naomba niseme tumelichukua na tutakwenda kulifanyia kazi.